أبت نفسي تتوب فما احتيالي، إذا برز العباد لذي
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu cha Al-Kabair, madhambi makubwa, kabairu dhunub, tunaendelea kufahamishana zaidi na kufundishana dhambi ya kwanza ambayo kwamba ni alishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunasisitiza katika kufahamishana jambo hili kwa sababu ni kama tulivyosema ni akbarul kabair, ni madhambi makubwa zaidi, na ni almuhlikat, ni almubiqat, ni dhambi ambazo kwamba zenye kuangamiza, ni dhambi ambazo kwamba zenye kuleta laana na kumweka binadamu mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ni dhambi ambayo kwamba hutosamehewa ikiwa wewe utakufa ile hali ya kuwa hujafanya tauba. Na pia tukaelezea kuwa ni dhambi ambayo kwamba inamfanya mtu asiweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Pia ni muhimu tufahamu kwa nini tunazidi kufahamishana dhambi hii kubwa ya alishraku billah, kwa sababu ikiwa wewe utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kuwa amali zako zote zitakuwa zimeharibika, zimepotea, zimepomoka. Hubutul amal. Kwa hivyo alishraku billah yujib hubutul amal, kama alivyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am aya 88, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Lau binadamu watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali zao zote zitaanguka, zitapotea kwa yale ambayo kwamba ameyafanya ambayo kwamba ni shirki. Jambo lingine pia tunasisitiza zaidi kuhusu hii dhambi kubwa, tujiweke mbali na hii alishraku billah, kwa sababu ikiwa sisi tutaingia katika shiriki hii, tujue itakuwa yujibu alkhuludu fi nar, itakuwa ni wajibu sisi kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba aya ya 17 tuambia ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Katika kuelezea shirki katika aya hii anasema hao ambao kwamba wamejiingiza katika shirki, basi habitat a'malu, amali zao zote zitaanguka, zitapotea, zitapomoka. Wa fi nnari hum khalidun, na wao katika moto wa Jahannam watakuwa wataishi huko milele. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa kufahamu shirki kikamilifu. Wengi katika binadamu sasa hivi unaweza kuwaona kuwa wanakubali kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia moja au nyingine, lakini kukubali huko hakuwatoi katika kundi la ushirikina na washirikina. Ndio katika tauhid, katika vigawanyo vya tauhid mojawapo ni tauhidur rububiyya. Hii tauhidur rububiyya utakuta watu wengi wanakubali kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale wenye kuabudu masanamu, yani aqarra biha almushrikun, pia washirikina walikuwa wanakubali kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Zukhruf Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea katika aya ya 87, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Walikuwa wakiulizwa kuwa nani amewaumba nyinyi, wanasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo pia tunaishi na watu wengi tofauti tofauti, utakuta akimtaja Mungu anasema tunashukuru Mungu, au Mungu yupo, au Mungu anasaidia. Lakini ukiingia katika tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, ukiingia katika kadhia ya ibada, maanake kuwa wapeleke maombi yao yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye peke yake ndiye anaweza kujibu maombi hayo, utakuta kuwa wameteleza katika hili. Kwa hivyo utakuta kuwa kuna watu ambao kwamba wanawaomba wasiokuwa katika sampuli za shirk ambayo kwamba sisi lazima tujiweke kando. Kuna watu ambao kwamba dua wanafanya duaul amwat, wanawaomba wale watu waliokufa. Kuna watu utakuta mtu anakwenda katika makaburi na kuwaomba waliokufa, ima atadai kuwa ni sheikh, atadai kuwa ni walii, atadai kuwa ni sharif, lakini hawa wanafanya shirkun akbar, ni shirki kubwa. Mtu anakwenda kule anapeleka shida zake, anamwambia ya sheikh, ya wali au ya sharif kadha, mimi nina shida, sina watoto, sina kazi, sina kadhaa, nina matatizo, nina ugonjwa sijapona. Kwa hivyo wewe utakapofanya jambo hili ujue kuwa umefanya shirkun akbar, ni shirki kubwa. Hata kama wewe unaswali, unafunga, unakwenda haji, lakini wewe ni mushrik.
Na hutoweza kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yeyote ambaye kwamba atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kuwa itakuwa ni haramu kwako wewe kuingia peponi. Na ujue pia hata kama utaswali, utafunga, utakwenda haji, lakini amali zako zote zitaanguka kama tulivyoelezea katika aya ya 88 katika Suratul An'am, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, ikiwa watu watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, amali zao zote zitaanguka kwa sababu ya hilo tendo ambalo kama unalolifanya. Kwa hivyo lazima tuwe makini. Haitoshi kuwa wewe umesema la ilaha illa Allah basi ukayafanya unayotaka kuyafanya. Uhakikishe kuwa umejiweka mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na pia utakapojua pia ibada yote utakayoifanya uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata pia ukichinja uchinje kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya maiti fulani. Unachinja kwa ajili ya kaburi au kwa ajili ya jini au kwa ajili ya mashaitani. Yote hiyo inaingia katika shirkun akbar. Na pia wanudhur, na kuweka nadhiri, kumwekea nadhiri yule maiti au jini au shaitani, yote hiyo inaingia katika shirkun akbar, ambayo kwamba itamfanya mtu kuingia motoni milele, itamharibia amali yake yote, itamuangamiza na itakuwa katika akbarul kabair, na itakuwa ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Nasallallahu rabbal arshil azim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا، فمنهم